Bwana Yesu asifiwe kanisa. Uhuru wa Yesu. Kwa majina yangu naitwa Rehema Peter Majengo au Mrs. Stefania John Kashinje. Nadhani mnamfahamu wakati akiwa time out mahali hapa. Karibuni Katoro, tuko pastoreti ya Nyamigota na loko chachi ya Inyara. Niko nimeambatana na binti wa katibu wetu wa kanisa AIC Inyara.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Milka Joel, nimeambatana na mama mwinjilisti.
Bwana Yesu asifiwe. Nadhani mnamkumbuka Zefania Kashinje. Nilikaa naye kwa muda kama wa miezi 2 na nusu, mkewe huyo. Basi jina langu ninaitwa Esther Bilegea, ni mwalimu lakini pia ni mke wa mchungaji Bilegea. Naomba tu tuende moja kwa moja kukitangaza chuo. Tunamshukuru Mungu kwamba chuo kimekuwepo kwa miaka mingi tangu mwaka 1989, na chuo hicho kimekuwepo, lakini kilikuwa hakijapata usajili. Na mwaka huu tarehe 20 Mei chuo kikapata usajili kutoka serikalini, na kwa sasa tumesajiliwa na serikali. Kwa maana hiyo chuo kinatambulika serikalini, lakini bado kinatambulika nje ya nchi pia. Bwana Yesu asifiwe. Basi kutokana na hali hiyo ni kwamba sasa chuo cha Nassa Theological College kilibadilika jina tangu tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka huu, na sasa kinaitwa Nassa Theological and Technical College. Kwa hiyo chuo chetu kimeongeza technical hapo, kwa hiyo kinaitwa Nassa Theological and Technical College. Kwa hali hiyo ni kwamba tunaendelea kupata mafunzo ya theolojia kama kawaida, na kwa sasa tunatoa mafunzo hayo kuanzia cheti, diploma na bachelor kwa upande wa theolojia. Kwa hiyo mnakaribishwa sana. Lakini sambamba na hilo tunayo program nyingine ya social work. Na kwa social work tunaanzia cheti mpaka diploma. Kwa hiyo katika chuo cha Nassa hatusomi tu theolojia, lakini pia tunasoma kazi za jamii. Kazi za jamii. Kwa hiyo tunawaalika ndugu zangu, ndugu zetu kwamba karibuni katika chuo hicho. Tunawakaribisha vijana wetu ambao wanaweza kuchukua masomo ya social work. Na sifa ambazo zinatakiwa kwa huyu ambaye anahitaji kupata masomo ya social work au kazi za jamii, ikiwa amemaliza kidato chake cha 4, tunampokea akiwa na D zake 4. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana kutuletea vijana ambao wataweza kusoma masomo hayo ya social work, masomo ya kazi za jamii. Lakini ikiwepo na mwingine ambaye ana wito wa kusoma mambo ya theolojia, bado tunamkaribisha. Akiwa na form 4 yake, ana D zake 4, tunampokea vizuri. Lakini akiwa amemaliza form 6 tunampokea pia, au amepita chuo kingine chochote na ana diploma yake, basi huyu tunampokea na kumuingiza katika masomo ya Bachelor ya Theolojia. Kwa hiyo wapendwa wangu, tunapenda kuwakaribisha sana sana katika chuo chenu cha Nassa Theological and Technical College ili muweze kutupatia wanafunzi ambao watasoma hapo. Sasa gharama zetu kwa social work ni kama 900,000. Tuna 900,000 na zinalipwa awamu 3. Kwa hiyo karibuni, leteni vijana wenu waweze kusoma katika chuo chetu cha Nassa Theological and Technical College. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Evans Kabawa, ni miongoni mwa watumishi katika chuo chetu cha Nassa Theological and Technical College. Jambo moja ambalo tumekuja nalo kama mama ambavyo ameongelea hapa kwamba cha kwetu tuna kiblandi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiki ni cha kwetu wana Nyabulogoya. Kwa hiyo kama ni cha kwetu maana yake ni lazima tukiblandi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunacho chuo hicho ambacho pia sio tu masomo ya theolojia, lakini pia kinatoa masomo ya social work kama mwalimu alivyosema hapa. Kwa hiyo nikuombe wewe mzazi ambaye unatamani mtoto wako kwenda kusoma masomo haya ya ustawi wa jamii, umlete mtoto wako katika chuo chetu hiki cha theolojia cha Nassa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake mtoto wako atakuwa katika mazingira salama, lakini atapata kufundishwa mambo ya kiroho, lakini pia na masomo haya. Kwa hiyo atakuwa mazingira ambayo ni salama. Najua niwape siri moja, wale wenzetu wale, Bwana Yesu asifiwe sana, wale wenzetu huwa wana blandi sana vyuo vyao, na wakati mwingine wanasisitiza sana kwamba tuwapeleke watoto wetu katika vyuo vyetu. Kwa hiyo na sisi tujivunie kuwa na chuo chetu hiki. Kwa hiyo kama una mtoto ambaye anatamani kusoma masomo haya ya social work, mlete katika chuo chetu cha NTTC. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu unaweza ukawa unajiuliza akisoma hii social work anaweza akafanya kazi wapi? Kuna kazi za mambo ya ustawi wa jamii unaweza ukazipata ukienda mahospitalini unazipata, lakini pia maendeleo ya jamii ukienda serikali za mitaa utapata, lakini pia ukienda katika mashirika na NGO utapata huko, lakini pia ukienda hata katika taasisi mbalimbali utapata watu hawa maendeleo ya jamii. Lakini pia wameenda mbali hata katika shule hizi za sekondari kuna hawa watu wanaitwa matrons and patrons. Hawa wasaidizi wa watoto nao pia ni watu ambao wanakuwa wamesoma masomo haya ya social work. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuwatie moyo watu wa Mungu mahali hapa kwamba watoto wetu tuwaelekeze kwenda kupata elimu bora katika chuo ambacho pia watafundishwa na masomo haya ya kiroho. Maanake watatoka wamekuzwa kiroho, watakuwa wanamtumikia Bwana wakiwa hapo, lakini pia watakuwa wamesoma masomo yao ya social work. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tumeelewana vizuri. Hem, tumpigie Bwana kama tumeelewana vizuri.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu awabariki sana. Tunawakaribisha. Labda mama anaweza akasema namba za simu pale ambapo utakuwa na uhitaji wa kupata maelezo zaidi, ama unatamani sasa kuleta mtoto wako, namba za simu ni kama ifuatavyo.
Basi namba za simu ni 0, nisubiri subiri.
Na mwalimu, wanaposubiri subiri, unaweza ukatuambia, je, tukihitaji kupata fomu tunaipata wapi pengine?
Mkihitaji kupata fomu nitaacha linki kwa mchungaji. Hiyo linki itakuelekeza moja kwa moja kwenye ile fomu na mambo ambayo unahitaji kuyafanya, alafu unafanya application yako online. Application zetu sasa ziko online, lakini ukipata shida wakati wa kufanya application yako utapiga simu kwenye namba ambazo nitakupa na tutawasiliana, na kama una tatizo basi nitakusaidia namna ya kufanya application online. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapo tumeelewana? Ukiingia kufanya application online, ukipata mgogoro wowote, piga simu kwenye namba zifuatazo: 0766 0766 31 31 07, 0766 31 31 07. Ukiwa na tatizo lolote utakapoingia kwenye linki hiyo, tafadhali nipigie na niko tayari kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tubarikiwe.